Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yohana Marendi Mpemba Pandasi. Nimeokoka na mpenda Yesu. Natokea katika kanisa la Gilgali Ministry Centre iliyopo Pasiansi kwa Bishop Sentos. Nimefika hapa Promover TV kwa ajili ya kukupatia neno la siku. Neno la siku litatoka katika Mathayo 11 na mstari wa 28. Haleluya. Neno la Mungu linasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haijalishi ya kwamba ndugu mpendwa, ndugu msikilizaji unayenitazama hapo ulipo, kwamba una mizigo ya magonjwa, una mizigo ya mateso, una mizigo ya ulevi, una mizigo ya madawa ya kulevya, una mizigo ya utasa, una mizigo ya kujidharau, una mizigo ya kukataliwa, una mizigo ya kufukuzwa kazi, una mizigo ya kutokupandishwa mishahara, una mizigo ya kutokupanda vyeo. Yamkini wewe ni mfanyakazi wa serikali, askari, hakimu, na kadhalika. Yamkini wewe ni mtumishi wa serikali, dokta, na kadhalika, ni mwalimu wa shule za primary au sekondari, lakini vyeo havipandi, unakuwa uko pale pale. Hiyo yote ni mizigo. Tambua ya kwamba leo nimekuletea habari njema za ufalme wa Yesu Kristo, ambaye aliamua kuja hapa ulimwenguni kwa ajili ya kuokoa mwanadamu awaye yeyote, wa kike ama wa kiume, ila tu atakaye amini habari zake, atakaye sadiki habari zake, yote hiyo mizigo itaondoshwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umesumbuka na magonjwa, umeenda kwa madaktari, umeenda Kurwa Ndoto, Muhimbili, umeenda mahospitali makubwa makubwa ya mkini hata nchi za nje, bado tu magonjwa hayo yamekung'ang'ania. Tambua ya kwamba leo Yesu Kristo yuko hapa hapo ulipo. Yesu nimemleta mbele ya macho yako ya kwamba ataenda kukuponya, ataenda kukufungua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakuletea neno, unaweza ukafungua Yohana Mtakatifu sura ya 11 na mstari wa 25. Yohana 11 na mstari wa 25, Biblia inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Haleluya. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Kwa nini alizungumza Yesu namna hiyo? Na la pili, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Maana yake ni kwamba yamkini wewe unajiona hapo ulipo wewe ni mzima kabisa, mwenye afya njema. Unaweza ukakaa namna hii, ukajizungurusha namna hii, unaweza ukatembea, unaweza ukaenda mahali popote pale. Lakini pia kumbe katika Mwonekano wa macho ya nyama, wewe unaonekana kwamba wewe ni hai, lakini katika ulimwengu wa roho wewe umekufa, wewe ni mfu. Umekufaje? Mtu yeyote ambaye yuko hai, unaweza ukawa ni mzima, unaweza ukafanya maamuzi yoyote unayotaka kuamua wewe, na ndivyo hivyo ikawa. Lakini pia unaweza ukawa umekufa kimatendo. Kwa mfano, wewe ni mzima, una afya njema, Mungu amekujalia, lakini ukawa na tabia ya uzinzi, ulevi, uasi, unafanya uasi, unafanya uharibifu, haumchi Mungu. Yaani wewe umeng'ang'ana na waganga wa kienyeji, ndio umeona ndio Mungu wako. Umeng'ang'ana na mambo ya jadi, kila mwaka hauwezi ukaisha, lazima uende kwenu mkatambike matambiko. Unaamini madawa, haumwamini Mungu. Maana yake kwamba katika ulimwengu wa roho wewe ijapokuwa uko hai, wewe umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu yangu msikilizaji unayenisikiliza, utambue ya kwamba Yesu akasema maneno haya. Yesu akasema maneno haya, mimi ndio ufufuo na uzima, yeye aniaminie. Maana yake kwamba hawezi akawa Yesu yeye afanyike kwako ufufuo na uzima kama humwamini. Ili kwamba ufanyike ufufuo na uzima, uzima na ufufuo ufanyike kwako, ni lazima unapaswa kumwamini, na unapomwamini ndio hapo unafanyika uzima kwako. Uzima unakuja masikioni mwako, kwa sababu tayari utafungua masikio yako utasikiliza, na ufufuo unakuja ndani ya fahamu zako, kwenye akili mpaka kwenye moyo. Maana yake unafufuriwa yale matendo ya kale ambayo uliokuwa unayafanya yaliyokuwa yamekufa. Maana unapokuwa unafanya mambo ya uasi, matendo mabaya, maana yake kwamba wewe uko kinyume na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu uko kinyume na Mungu, maana yake kwamba wewe umekufa ijapokuwa uko hai. Ili kwamba sasa ufufuliwe, matendo mema yafufuliwe ndani yako, ni lazima ukubali kuamini kwanza, na unapoamini ndipo hapo unafufuliwa, na unapofufuliwa tayari unakuja uzima ndani ya moyo, ndani ya maisha yako na ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uamini, ndipo unafufuliwa, unatoka katika ufu. Vyote vitu vilivyokufa vinafufuliwa. Yamkini kumekufa kuto kuendelea na kazi yako ambayo ulionayo. Kila unapoanzisha kazi haifiki mbali. Unaanzisha biashara, unafanya miezi mitano, mwaka, miaka miwili, mtaji unaisha, unauza tena au shamba, unauza ng'ombe tena, unaongeza mtaji. Manake hiyo biashara imekufa. Ili kwamba ifufuliwe hiyo biashara yako, ni lazima sasa uanze na Bwana, umwamini Bwana, na ndipo uzima katika maisha yako. Manake ukiwa na uzima kwenye maisha yako, hata biashara unaoifanya itakuwa na uzima, maana yake utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu utakachokifanya kitafanikiwa. Ufanye biashara, utaona inasonga mbele, kwa sababu imetoka katika ufu, imekuja katika uzima. Yamkini wewe ni mtu ambaye unafanya biashara mbalimbali za kutoka ndani ya nchi ya Tanzania na kupeleka nje, kwa mfano Uganda, Amerika na kadhalika, India na China, lakini kuna kuwa hiyo biashara haileti faida kwako. Yamkini unakutana na vitu pingamizi mbalimbali unakutana nazo katika safari unapokuwa unasafirisha, ujue ya kwamba hiyo biashara imekufa. Sasa ili utoke katika kufa biashara yako, Ni lazima umwamini Yesu kwamba yeye ndiye uzima na ufufuo, ambaye atafufua kuanzia ndani ya moyo wako, atafufua kazi yako. Wewe ni mwajiriwa wa serikali, amini ya kwamba, uamini sasa tangu leo kwamba Yesu kisha mwamini ataleta uzima na ufufuo. Yamkini kazi yako imekuwa ina changamoto za hapa na pale, kwa hiyo ujue ya kwamba hiyo imekufa. Unapaswa sasa uamini ya kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kukurejeshea uzima na ufufuo. Vyote vitu vilivyokufa, yamkini hata ndoa yako, ulikuwa na ndoa nzuri, lakini sasa hivi leo hauna mume wako. Wewe unayenisikiliza hapo mama, mume wako mmeachana tena kwa faraka ambayo sio ya kawaida, yakafanyika mafarikano makubwa, hatimaye mkaachana. Maana yake hiyo ndoa yako imekufa. Ijapokuwa mahusiano yapo yanaregarega, lakini ili kwamba ufufue ni lazima umwamini Yesu Kristo kwamba amekurejeshea ufufuo, ameleta uzima kwako, anafufua ndoa yako, anafufua uchumba wako. Yamkini una uchumba, uchumba wako unakuwa hauna direction nzuri, unayumba yumba, unawayawaya. Mara anakuambia subiri mwaka huu ndo uje unichumbie nyumbani, hawana kurusha tena, subiri miaka ijayo, subiri miaka mitatu ipite, subiri miezi ipite. Maana yake ujue huo uchumba umekufa, shetani ameuteka. Ili kwamba ufufuliwe, unatakiwa uamini kuanzia leo kwamba ndani ya moyo wako kwamba Yesu anarejesha ufufuo wa uchumba wako, analeta uzima, anafanya kuimarika tena uchumba huo, anafanya kuimarika ndoa yako, inafanyika kuimarika biashara yako, itafanyika kurejeshwa, kufufuliwa upya biashara yako, itafanyika kufufuliwa upya huduma yako hii ulio nayo. Yamkini wewe ni mchungaji unayenisikiliza hapo ulipo, yamkini unaanzisha huduma, lakini kwa sababu hauna connection nzuri na Mungu, haumwamini Mungu. Yamkini unaamini Mungu, lakini bado shetani anakuletea vikwazo katika maisha yako, anakuletea vitu vya kufa kufa, maana kila kitu unakifanya hakiendi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huduma yako unaweza ukaifanya miaka miwili, ukaona watu wanakuwa wanakuja wanaacha, mwisho unaabudu we mwenyewe. We mwenyewe unabaki we mwenyewe mpaka mke wako anakutenga na watoto wanasema kwamba babi, kanisa sasa inakuwaje, mbona tunabaki si wenyewe? Kwa sababu we una wito ukaanza kuomba we mwenyewe peke yako. Uamini ya kwamba kuna vitu vya kufa ambavyo shetani amevirejesha katika madhabahu yako hiyo ulio nayo. Utambue ya kwamba ninakuletea habari ya uzima ambao Yesu anakumruhusu aingie katika madhabahu yako, aingie katika moyo wako, afufue vitu vyote ambavyo vilivyokufa, ili kwamba uwe na uzima. Watu wakiingia katika kanisani kwako wapate kubarikiwa, wapate amani, wapate furaha, wamuone Bwana, wasione mateso yao, waone Mungu yuko pamoja nao, wasione magonjwa, wamuone Mungu, wasione kwamba ndoa zao zina changamoto, changamoto zikaondoke katika madhabahu yako. Maana madhabahu yako ikiwa na majibu mazuri katika kanisa lako, utaona watu watapenda kuja kuabudu hapo, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo wanaona kwamba ndipo kuna majawabu juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona kana kwamba vinaendelea, lakini kumbe vimekufa. Unajaribu gari kabisa ukanunua jipya, gari jipya ukanunua, lakini ukaendesha. Kila unapoendesha lazima uharibifu utokee. Kila unapoendesha lazima uharibifu utokee. Lakini likiendeshwa hilo gari na mchungaji, uharibifu halitokei.
Uharibifu hautokei. Kwa nini? Inaendeshwa hiyo gari kwa sababu anaiendesha na mamlaka ya kifalme ya kimbingu. Kwa nini wewe unapoendesha inaharibika? Kwa maana hiyo kwamba ufalme ulio nao ni wa giza. Kwa hiyo shetani analeta vitu vya kufa kufa kwenye gari, vitu vya uharibifu. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona vitu vyako haviendelei vizuri. Magari yako yanaharibika kila wakati na unapeleka garage. Ujue ya kwamba lazima ujiungamanishe na nguvu hii ya ufufuo ambayo inaleta uzima katika kuanzia ndani ya moyo wako mpaka mali zako ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuletea habari njema hizi ambazo uweze kujua ya kwamba jicho la Mungu linakutazama hapo ulipo. Haijalishi una mateso ambayo unaona kana kwamba hayawezekani kabisa kutoka. Amua leo, fanya uamuzi leo ya kwamba Yesu yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kuweka maongezeko katika uchumi wako, yuko tayari kupandisha uchumi wako usilegelege tena katika jina la Yesu. Ukisoma Isaya 41, Isaya 41 na mstari wa 10. Ndugu msikilizaji, unaweza ukafungua Isaya 41 na mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema usiogope, yamkini umejiungamanisha na nguvu za Freemason. Wewe unayenisikiliza hapo, ndugu mpendwa, umejiungamanisha na nguvu za Freemason. Yamkini umejiungamanisha na maagano ya kishetani, umejiungamanisha na maagano ya kichawi, umejiungamanisha na maagano ya kutoa watu kafara ili ufanikiwe. Bila hivyo hauamini kama unaweza ukafanikiwa. Mungu anakwambia usiogope, kwa sababu yamkini umesikia watu wakisema ukitoka ukiachana hizo nguvu lazima ufe, au usipokufa lazima uchanganyikiwe uwe mwehu. Nakuletea habari hizi, usiogope. Mtazame Kristo aliyeangikwa pale msalabani, ambaye anasema siku hii ya leo, usiogope, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hawezi akakuacha ukaaibika. Mungu hawezi akakuacha ukadhalilika. Yamkini wewe umepewa mamlaka na babu zako kwamba wewe ndo uwe mkuu wa wachawi, uwe mshauri wa wachawi. Yamkini wewe una maagano ambayo yanakufuatia mababu na mabibi, ili kwamba uendelee kuwa mchawi, uwe mtumwa wa kutumikia nguvu za giza. Unapewa onyo ya kwamba utakapotoka lazima ufe. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini pia usifadhaike. Usifadhaike kwamba sasa nikitoka huku yamkini wewe ndio umekuwa suluhisho kubwa katika ukoo wako. Tatizo linapotokea lazima ukupigie simu uende. Ukifika pale ndio unawaambia kwamba huyu mtu ana ugonjwa wa kawaida au amerogwa. Sasa unaona kwamba ukiacha hilo agano ambalo ndugu wanakutegemea kwa ajili ya kutumikia, hivyo unaona kwamba utafadhaika, utakaa katika hali ya ufadhaifu, maanake watakutenga. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anasema Mungu wako atakutia nguvu, naam atakusaidia. Haijalishi kwamba kuna vita kali ambayo inakuja mbele yako ili kwamba inakuzuia usimtumikie Mungu. Ujue ya kwamba usiogope. Haijalishi wewe umeokoka, uko ndani ya wokovu, bado kuna majaribu yanakufuatilia, maana agano huwa haliondoki ovyo ovyo. Yamkini wokovu wako bado haujakamilika vizuri, agano bado linakufuatilia. Ujue ya kwamba usiogope kwamba hivi kweli utaendeleaje kumtumikia Mungu na huku mambo ya shetani yanakufuatilia. Usiogope. Amini ya kwamba Mungu anasema usiogope, usifadhaike. Mungu yuko pamoja na wewe, atakushika mkono wako wa kuume, atakutia nguvu. Usiogope kwamba sasa kwa sababu wanakuja wanakutisha kwenye ndoto, wanakuambia kwamba rudi tutumikie, usipotutumikia utakuwa maskini mpaka kufa, usipotutumikia utakosa kazi maalumu, usipotutumikia utakosa hata mahali pa kuishi. Nakwambia wewe unayenisikiliza, mtumishi wa Mungu, usiogope. Amini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Usitishwe na majaribu ambayo yanakuja kwa kishindo kikubwa, ili kwamba kukutisha na ili ya kukatisha tamaa usiendelee na wokovu. Haijalishi ndugu amekutenga, kwamba au ndugu atakutenga, usiogope. Mtazame Yesu Kristo aliyebeba dhambi zako na dhambi zetu wote sisi wanadamu, na akasulubishwa nazo pale msalabani na deni likalipwa pale. Amini ya kwamba kilichobaki kwako ni kutii na kusikiliza na kuamini toka moyoni mwako na kumkiri ya kwamba ukiri wako uendelee ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yako. Hautaogopa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini ya kwamba Yesu Kristo yuko hapo ulipo. Haijalishi we ni mgonjwa, umelazwa kitandani, uko hospitalini, Bugando, Sekou Toure, Butimba, Kurwandoto, Muhimbili na hospitali zinginezo na kadhalika, government Kahama, tambua ya kwamba Mungu yuko hapo ulipo. Anahitaji wewe mwenyewe ufungue moyo wako. Ukishafungua moyo wako na tayari Yesu anabisha hodi aingie ndani yako ili ukae naye, ule naye, ulale naye, usemezane naye. Na kama ukifungua moyo wako hapo ulipo, tayari utaanza kusikia habari ya uponyaji ambao ni nguvu ambayo sio ya kawaida, ambao ni ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukahisi kama lugha fulani inakuja kunena ya kunena. Nena, zungumza na Mungu wako, ongea na Mungu wako, ujue ya kwamba ni wakati huu uliokuwa umekusudiwa juu ya kukombolewa. Huu ni mwaka wa amani, ni mwaka wa kukombolewa, ni mwaka wa kurejeshwa upya tena, vitu vilivyokufa kufufuliwa tena katika jina la Yesu. Nitaenda kuomba juu yako. Yamkini unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ambacho unatazama kama ni redio, unaweza ukashika redio yako ukagusa. Kama una TV unaweza ukagusa TV yako, na kama una simu unaweza ukashika simu yako. Nitaenda kuomba. Haleluya. Mungu mwenye nguvu, Baba uliye mfalme mwema na mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu wewe unatupenda mno. Nakushukuru kwa sababu unatuepusha na ajali. Ninakushukuru kwa sababu unatuepusha na magano ya kishetani. Ninakushukuru kwa sababu una nguvu ya kuvunja kila nguvu ya madhabahu za giza. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hujawahi kukosea wala kuanzisha vita ikakushinda. Wote ambao walioanzisha vita juu ya watoto wako hawa, juu ya maisha yao, juu ya uchumi wao, juu ya afya zao, juu ya ya utumishi wao, juu ya huduma zao, juu ya ajira zao. Ninakusimamisha wewe Yesu Kristo katika maisha yao. Maana umesema katika Yeremia 23:29, je, neno langu si kama moto, si kama nyundo ivunjavyo mawe vipande vipande? Ninaachilia neno la moto likaunguze kila aina ya uteka, likaunguze kila namna ya maagano ambayo yamesimama juu ya watu wako, ambayo yamesimama juu ya watumishi wako, ambayo yamesimama juu ya wateule wako. Wengine bado yanawasumbua maagano, ijapokuwa ni wachungaji. Utumishi wao umekuwa ni wa mashaka, hawakuamini vyema. Katika jina la Yesu ninaachilia miali ya moto, ninaachilia nyundo kama ivunjavyo mawe vipande vipande. Ninaharibu kila mipango ya adui aliyoiandaa juu ya watu wako, ambao wameiandaa ili kwamba kuwaweka katika hali ya utumwa, hali ya kutokufanikiwa, hali ya kuombaomba, hali ya kutokuonekana kuwa wao si wa thamani, hali ya kuonekana kana kwamba wao hawana kazi wakati wana sifa za kazi. Majina yao yametekwa katika ufalme wa giza. Sertifiketi zao za kuhitimu hata shule zimechukuliwa mateka. Wakipeleka, wakiandika application kwa ajili ya kazi, zinaonekana certificate zao hazina sifa wakati wana sifa. Kila nguvu iliyosimama juu yao ninaivunja katika jina la Yesu. Mfalme mwema na mwaminifu, ninawaleta mbele zako watumishi wako hawa. Asante Mungu aliye hai, maana utaenda kuweka badiliko katika maisha yao. Maana umesema katika Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa utu wa kale umepita na mambo yake yamepita, na tazama yamekuwa mapya. Naomba mchana wa leo na jioni ya leo ikafanyike upya katika maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Vitu vyote vilivyokufa vikafufuliwe katika jina la Yesu. Vitu vyote vilivyokufa vikafufuliwe. Vitu vyote vilivyokufa katika ajira zikafufuliwe. Vitu vyote vilivyokufa katika kampuni yako yamkini haiendelei ikafufuliwe tena kwa upya. Vitu vyote vilivyokufa katika elimu yako vikafufuliwe upya, ili uanze upya na Bwana, na Bwana utamwona katika maisha yako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na kuamini ya kwamba utawaponya wagonjwa, utaenda kutimiza sasa, na kwa sababu umesema neno lako litazame ili upate kulitimiza, na tayari likaenda kutimia sasa. Watu wakafunguliwe, wakatoke katika ufungwa, wakatoke katika umateka. Waliokuwa wamefungwa mnyororo, waliokuwa wamefungwa kamba katika miguu, ninawafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waliokuwa wako katika magereza ya utumwa, ijapokuwa wanajiona kwamba wako huru, lakini kumbe wako katika magereza na wamevishwa nguo za kifungwa, ijapokuwa hawako katika ufungwa wa huu wa kawaida wa dunia. Katika jina Yesu ninawavua vazi la kifungwa la kifrimasoni, nawavua vazi la kifungwa la kichawi, ninawavua vazi la umaskini, ninawavua vazi la utumwa. Katika jina la Yesu ninawavika vazi zuri lenye kung'ara, nawavika vazi lenye utukufu wako, lenye utakatifu wako, nawavika vazi lenye unyenyekevu, lenye usikivu, lenye kutaka kujifunza neno lako. Sante Mfalme kwa sababu utaenda kutenda. Sante Mfalme maana unaenda kuwafungua. Sante Mfalme maana unaenda kuwarejeshea amani yao. Sante Mfalme maana unaenda kuwarejeshea uchumi wao. Sante Mfalme kwa sababu unaenda kuwajibu sawasawa na mapenzi yao, na mapenzi yako. Sante Mfalme kwa sababu utaenda kuwatendea mema. Asante Mfalme kwa sababu ukombozi wao umewarejeshea tena. Sante Mfalme kwa sababu mwarudi tena. Sante Mfalme kwa sababu unaweka uzima ndani ya mioyo yao, unaleta uzima katika ndani ya ukoo wao, unaleta uzima kupitia mtu mmoja huyu ambaye atakuamini leo akapate kuokoa watu 100 katika jina la Yesu. Na kupitia Promover TV, Mungu ninaomba uinue, uibariki, kwa sababu ni chombo pekee ambacho kinasaidia kuwafikishia habari njema hata watu ambao hawako karibu na mimi wanasikiliza. Na wewe unayesikiliza, amini ya kwamba Mungu anakuhitaji umtumikie. Asante na Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Asante. Kwa majina yangu naitwa Yohana Marendi Mpemba Mpandase. Nimeokoka, natokea kanisa la Gilgali Ministry Center kwa Bishop Sentos. Namba zangu za simu 0716 100 995. Ukiwa unahitaji maombezi, piga namba hii. Haijalishi uko ndani ya nchi au nje ya nchi, haijalishi uko kazini, uko mahali popote, ukipiga namba hii nitakuombea. Haijalishi umesumbuka na magonjwa miaka 5, 10, haijalishi umesumbuka na ndoa yako, haijalishi unasumbuka na uchumba ulionao, haijalishi unasumbuka na biashara ulionayo, haijalishi unasumbuka na uchumi, haijalishi unasumbuka na ajira, piga namba hii 0716 100 995. Nitakuombea na Mungu wangu alivyo mwaminifu, nitamwita na atakutendea na utafunguliwa na utapona. Kama we ni mgonjwa, una ajira, utapata ajira na kadhalika. Mungu akutendee mema na Mungu awabariki. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.